Mpenzi mtazamaji, tuna mengi ya kukujuza habari za matukio zilizozidi kutokea hapa mikoani na mengine mengi kibao kemkem tuna hapa kukutambulisha. Jina langu ni Steven Peter, tupate yafuatayo. Chama cha Walimu Tanzania CWT wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro kimeiomba serikali kulipa mafao ya walimu wastaafu na madeni yote yanayotokana na malimbikizo ya mishahara, matibabu, uhamisho na likizo. Mkuu wa chama hicho Mwaka Mazinge ametoa mkono wa kwaheri kwa walimu 13 waliostaafu katika masuala ya ufundishaji wa shule za sekondari na shule za msingi hapa nchini. Na mkuu wa mkoa wa Morogoro Stephen Kebwe ametaka watu jamii ya kifugaji kuweka alama mifugo yao ili kuepusha migogoro mbalimbali inayotokana baina ya wafugaji na wakulima mkoani humo. Hayo amezungumza jana katika ziara ya kuaga mwili wa marehemu aliyefariki dunia kwa ugonjwa wa kansa ya ini, ambaye pia ni mwalimu wa shule ya msingi katika kijiji hicho, huku akifafanua kuhusu miradi mbalimbali kuhusu masuala hayo. Na tukielekea huko mkoani Katavi ambapo mnyama simba kutoka katika hifadhi ya taifa Katavi iliyoko mkoani hapo amevamia kijiji cha Sitalike wilaya ya Msimbo Mlele kabla kuwa wawili wa familia moja akiwemo ni mtoto mdogo. Mwenyekiti wa kijiji cha Sitalike Christopher Angelo amekiri kutoka kwa tukio hilo na kuwataja waliokumbwa na mkasa huo kuwa ni baba wa familia John Jeremia mwenye umri wa miaka 45 ambaye aling'atwa na simba sehemu za mbavu na kufariki dunia, na mwana mdogo mwenye umri wa miaka 3 atafuna mwili mzima na kubakizwa kichwa. Na tukitoka huko turudi tena huku jijini Mwanza ambapo Mamlaka maji safi na usafi mazingira MAUWASA jijini Mwanza imegoma kusaini mkataba wa shilingi milioni 57 dhidi ya kusafiria ujio wa meya kutoka jiji la Ujerumani nchini Ujerumani Vatinus Matinya ambaye anatarajiwa kuwasili jijini hapo mnamo Oktoba mosi na Oktoba 2 mwaka huu. Habari za kutoka hapo jijini Mwanza amesema kuwa wakazi zaidi ya 350 wamekataa ofa hiyo ili kuhakikisha pesa hizo zitumike katika ujenzi wa vituo vya afya ili vitakavyokuja kuwa msaada mkubwa wa kina mama wakati wa kujifungua. Na tukiendelea na mengi zaidi tukitoka huko jijini Mwanza, na sasa tupate taarifa nyingi ambazo zinahusu ambapo jeshi la polisi linamshikilia mkazi wa kijiji cha Rebu kata ya Turwa tarafa ya Hichange wilayani Tarime mkoani Mara Vedausi Mkwaya mwenye umri takriban miaka 44 maarufu kwa jina la Kokoliko alipohukumiwa kwenda jela maisha baada ya kupatikana hatia ya kumnajisi mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 8 ambaye pia ni mwanafunzi wa shule ya msingi Bogoti. Mkuu wa jeshi la polisi amesema kuwa matukio kama hayo katika mkoa huo yanakithiri kwa wengi na kufikia zaidi ya 100% kwa watu wazima kuwalawiti watoto wadogo chini ya umri wa miaka 18. Jina langu ni Steven Peter, tupate matangazo.